Wanayashangaa, wanaya criticize, lakini wakati huu ndo yanapoonekana uhakika wake. Kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma hadharani aya ya Qur'ani, inapatikana kwenye Suratul Furqan, alladhi khalaqa samawati, alladhi khalaqa sab'a samawati, alladhi khalaqa samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arsh arrahmanu fas'al bihi khabira. Ikawa ni kituko mjini Maka, watu wakaitana pale, wakubwa wa mji akina Abu Jahali, msikilizeni jamaa yenu leo uongo wake tena umegonga mwamba. Yani hapa ndo utamkamata hasa live anavyowadanganya watu. Lipi kwani alilolisema kubwa mno ambalo nyinyi kwenu kioja? Msikilizeni tu, hebu sema sema yale maneno yako. Akasema, Mola wangu mimi ambaye anastahiki nyinyi mumsujudie na muache kusujudia vingine ni yule ambaye kaumba mbingu akaumba na ardhi na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. Jambo lililowapa wao pale mushkeli ni tamko wa ma bainahuma, alladhi khalaqa samawati. Hiyo wanakubali kwamba mbingu ili iwepo lazima iwepo aliyoiweka, awepo aliyeiweka. Kwa hiyo yupo Mungu aliyeumba mbingu. Wal ardhi, na ardhi hii tulionayo na maajabu yake, bila shaka yupo aliyeitengeneza, haijajifanya yenyewe. Lazima tukubali yupo aliyeiumba ardhi. Lakini neno wama bainahuma, wakaona hapa kachemsha. Na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, wakasema sasa pana nini baina ya mbingu na ardhi? Kwa wao kwa wakati ule waliona hapo ni patupu patupu, hapana chochote, hapajawekwa kitu. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo walicharuka sana, wakaanza sasa kupiga vigeregere, vifijo. Leo tumemkamata njia ya muongo fupi, Mungu wake kaumba vitu mbingu na ardhi na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. Sasa baina ya mbingu na ardhi pana nini? Kwa sababu ya ujinga na mazingira ya wakati ule, watu walielewa hapo hapana kitu, pako patupu. Lakini hakuna mtu mpumbavu kwa zama hizi atakayesema baina ya mbingu na ardhi patupu, hapana kitu. Hata kwa wakati ule pia waliokuwa na akili nzuri, hili kwao ilikuwa sio zungumzo, kwa sababu hata kwa wakati ule wenye akili walijua baina ya mbingu na ardhi yapo mambo Mungu kaweka. Tangu ulimwengu upo, mawingu yanafanyika, ni maji ambayo yananyesha mvua, watu wakatumia mvua ile kwa kilimo. Sasa hayo si yanafanyika baina ya mbingu na ardhi? Nani katengeneza? Mawingu ni maji na yanakuwa ni mengi, mazito sana, yakimwagika, angalia maafa yake ya juzi tu Pakistani, mpaka leo watu wengi hawana makazi, mafuriko ya maji toka juu angani. Hakuna mapipa kule kule, wala hakukuwa na mifuko ya plastiki, wala hakukuwa na mahodhi yaliyohifadhiwa yale maji yakae. Allah huyaweka maji mengi angani tu na akayatembeza, yakatembea masafa kadhaa wa kadhaa kutoka huku na kule. Kwa hiyo kuna mfumo wa utaalamu kabisa uliotengenezwa hapo kuruhusu mambo yale kufanyika. Kwa hiyo ikawa kioja, lakini waliokuwa na akili wakaelewa kwamba baina ya mbingu na ardhi pana mambo tena yamefanywa kitaalamu, na Qur'ani ndiyo maumbile yake. Watu wanapoielewa ndo wanazidi kusalim amri na wakasilimu. Kwa hiyo wao waliona pale wamemkomoa, kumbe ndo wakawa wanajitia aibu tu kwamba katika maeneo ya baina ya mbingu na ardhi pana mambo yamefanyika. Pia sababu ya kuteremka aya hizi, wa asirru qawlakum au ijharu bihi, nafanyeni siri maneno yenu au yafanyeni yawe wazi hadharani. Innahu alimun bidhati sudur, yeye huyo Allah anayajua mpaka yaliyomo nyoyoni. Ala ya'lamu man khalaqa, hivi aliyeumba ndo awe hajui, asijue aliyeumba?
Wa huwa al-latiful khabir, naye ni mtambuzi wa mambo madogo na ana habari na mambo makubwa pia. Sababu ya kushuka zile aya akaletewa Mtume, palitokea tukio Maka, kama watu wa sasa wanavyokuwa na kumbi za bunge.
Sasa
Ambia sasa hivi wazee wako bungeni wanapitisha muswada wa kurekebisha sheria ya ugaidi na muswada wa elimu Tanzania, na huu na huu.
unaniwekea kelele, unaniwekea, si unaniwekea kelele makusudi,
Wanakaa wenyewe pahala wahusika, wakajadili mambo, wakayapanga vizuri na wakatoa maazimio na yakawa tayari kwa utekelezaji.
wewe si unaniwekea kelele, na ndio maana
Kwa hiyo watu wa Maka nao walikuwa wana ukumbi wao mkubwa wa mikutano ya kutoa maamuzi unaitwa Darun Nadwa. Walikusanyika humo wakubwa wa Maka, wakasema sasa vitimbi vya Muhammad vimetufika shingoni, havistahamiliki. Jitihada ya kutosha tumepitisha kumdhibiti, lakini bado ndo kwanza anapata wafuasi, watu wanamuunga mkono.
salimia hutaki, hutaki basi,
Hali hii inatishia amani, itapelekea siku moja tushindwe kuja kuwazuia.
wakati hutaki hapa tu
Sasa nini tufanye? Ndo walikusanyika hapo kuamua kwa pamoja nini wafanye kumkomesha Muhammad na muamko wake aliyokuja nao mpya ambao wao hawakuridhia.
mama, mama
Rai nyingi zilitolewa.
tena, kwani mara
Wengine walitoa rai, huyu mtu auawe bwana, tukimlea mlea huyu atakuja kutupa maafa siku moja.
na mie
Mchelea mwana kulia, mwisho atalia yeye, Waswahili wanasema. Lakini rai hiyo nayo ikawa haikupata kuungwa mkono. Maana kwenye kufanya jambo la kupanga kutoa, kabla ya kutoa maamuzi, michango mingi ya rai huwa inatolewa. Nyinyi mnasema mumuue Muhammad.
usije ukataka
Muhammad pamoja na kwamba hakubaliki, lakini ana watu wake, damu nzito kuliko maji. Nyinyi mnakuja kukataa moja, lakini mtakuja kuyapata 11. Mkimuua Muhammad, jamaa zake Banu Hashim hawatokubali, watakuja kufumka vita vya kulipiza kisasi hapa nchi yetu, eneo letu dogo, tutapigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo rai hiyo ikawa haikupewa uzito.
nenda
Kweli maafa yatakuwa makubwa, kwa sababu huyu mtu ni mtu mwenye kupendeza kwake, mtu na watu wake, tukimuua balaa itakuja.
nenda nenda utajua
Rai nyingine ikatoka, basi afungwe mahabusu, kwa sababu tatizo lake ni kuonana na watu, ana ushawishi mkubwa kwa watu. Sumu yake wewe msikie hivyo hivyo kwa mbali, lakini ukionana naye ukimsikiliza, lazima umkubalie anayosema. Sasa tumwandalie mazingira ya kuwa asionane na watu, akae gerezani, tumfunge. Hiyo nayo ilipochangiwa wakasema pia haifai. Kwa nini? Ndiyo, kwa sababu huyu ndio mtu tushasema ana watu wake. Gereza gani mtamfunga hapa asijulikane alipo, na mtakuwa na ulinzi gani kumdhibiti abaki katika kukaa katika hali ya mahabusu?
habari za na
Lazima atatolewa tu, vurugu itakuwa kubwa mkimfunga, amani itatoweka. Ni mifano hai kwenye jamii zozote hapa duniani hutokezea.
mtoto
Anafungwa mtu, lakini kwa sababu ana watu inafanyika vurugu mpaka inakuwa kumtoa ni jambo la busara zaidi kuliko kumweka ndani. Na hiyo ikawa haikuungwa mkono sana rai hiyo ya kumfunga. Sasa tufanyeje? Basi kama tatizo ni kumfungia tu mahabusu pahala fulani, tumfunge katika mazingira ambayo tutamuweka kwenye mnyama. Tumfunge na mnyama kama ngamia au farasi.
gani muongo
Mnyama huyu tumtoe usiku, tumpeleke katika maeneo ya majangwani, atokomee huko. Ataranda huyu mnyama majangwani mpaka huyu atakufa kwa njaa na kiu. Itakuwa hapa hatukumfunga wala kwa kesi kama hiyo hajulikani nani kamuua. Pia nayo ikawa hiyo rai, wachangiaji wakasema haifai. Jangwa gani atakalopita mnyama ambalo kutwa nzima watu hawajapita? Ataokolewa na watu ambao wana imani naye. 10 hawampendi, lakini atatokezea mmoja atakayekuwa anampenda. Akimfanyia vipi? Lakini kadiri ya huu mjadala ulivyokuwa uko hot pale ukumbini, ndivyo wachangiaji walivyokuwa wana shout, sauti zilikuwa za juu.
yacheke yale
Akasimama bwana mmoja, zamani alikuwa akaitwa Abal Hakam, yani baba wa hikma. Alikuwa ni mtu mwenye fasaha ya kuongea na maneno yake yana ushawishi kwa watu.
Na alikuwa ni kiongozi mwenye kusikilizwa maagizo yake pale Maka. Akagonga gonga meza kuambia watu, jamani, silent silent, kimya. Zogo kama hivi mnajadili jambo muhimu alafu mnakuwa na sauti ya juu. Abu Jahli huyo akasema, in aradtum an tatakallamu fi sha'ni Muhammadin fatakallamu sirra, kama mnataka kujadili jambo linalomuhusu Muhammad, jaribuni kuwa wasiri, zungumzeni kidogo kidogo, taratibu. Hikma yake ni kwamba fatakallamu sirran, zungumzeni kwa siri, hata la ya'lamu ilaha Muhammadin fayukhbirahu, mpaka huyo Mungu wa Muhammad asijue nini mnajadili, atamjulisha. Mambo mengi tunafeli kwa sababu anayajua mapema. Kwa hiyo mnajadili jambo la Muhammad, jadilini siri, shusheni sauti zenu taratibu mpaka tutafikia mwafaka. Fanyeni siri ili Mungu wake asisikie, kwa sababu akisikia Mungu wake atamjulisha mengi, huwa anamjulisha kabla sisi hatujachukua hatua. Sasa hiyo akili matope. Mtu hivyo anasema zungumzeni kidogo kidogo ili Mungu wake asije akasikia. Yaani labda anafikiria Mungu wake kama wale waungu wao wakina Lata, Uza, Manata, anajaa vumbi hatakati mpaka wamuoshe wenyewe. Kama kaelekea kusini hageuki mpaka wakamgeuze wao. Mkitoka nje mkipanga, Mungu huyo hasikii chochote, yupo tu kakaa. Sasa wakafikiri na Mungu wa Muhammad labda yuko kama hivyo, lakini kidogo anasikia sikia tu, kwa hiyo semeni kidogo asije akasikia. Allah akateremsha hizi aya kwa mtume wake kumjulisha hivyo vituko vinavyofanyika huko. Pamoja na mambo mengine akaambia, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka. Kumbuka walivyokupangia watu kwao, wamekaa wanapanga hukumu mbalimbali, walipendekeza wakufunge, wakuue, wakupoteze majangwani. Walipanga sana, lakini Allah naye akapanga, akadhibiti mipango yao, ikawa mipango ya Allah ni mizuri zaidi. Fallahu khairul makirin, Allah ni mbora zaidi wa kupanga, ana vitimbi zaidi kuliko wao. Kwa hiyo akashusha aya kumwambia, una taarifa yanayotendeka sasa hivi? Watu wanaambizana waseme kwa siri, Mungu wako asije akasikia, atakujulisha. Lakini waambie hivi, wasomee aya hizi, wa asirru qawlakum au ijharu bihi, ni sawa sawa tu kama mtafanya ni siri maneno yenu au mtapayuka mseme jahara kwa wazi. Haya siri na dhahiri kwa Mungu ni sawa sawa. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin billayl wa saribun bin nahar. Nyinyi msisumbuke sana, nyinyi viumbe tu mmeumbwa. Nyinyi na Allah mulivyo ni sawa sawa kwenu nyinyi kama viumbe. Man asarra alqawla wa man jahara bihi, yule ambaye huwa maneno yake anayasema kwa siri akampasha mtu mmoja tu, ile siri baina ya mtu na mtu ni sawa sawa na maneno anayoyasema mtu kwa sauti kubwa. Ile kunong'ona kwenu chumbani, kiza usiku, pakawa pana kiza cha usiku, kiza ndani, taa mmezima, sauti mnayosema ya kunong'ona, basi hali iliyoko pale ni sawa sawa na mtu aliyefunga amplifier uwanjani mchana, kakusanya watu wengi, akawa anawaambia. Yani kuonyesha effect ya maneno ya mtu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sawa sawa aliyenong'ona na aliyesema kwa sauti. Kwa Mungu ni sawa sawa. Msifikirie labda mkinong'ona yeye anapata tabu sana ya kujua nini mmesema, na mkisema sana ndo anasikia waziwazi, aka-act, akachukua hatua. Sawa'u minkum, kwenu nyinyi ni sawa sawa. Man asarra alqaula, atakayefanya maneno yake kwa siri akamnong'oneza mtu mmoja, wa man jahara bihi, ni sawa sawa na yule anayesema hadharani kwa sauti pana nje mbele ya watu wengi. Wa man huwa mustakhfin billaili, na ni sawa sawa yule anayenyatia kwa kufanya mambo yake kwa uangalifu wakati wa kiza cha usiku, Huyu naye ni sawa sawa wasaribu bin nahar, na anayepitisha mambo yake mchana na watu wanaona. Anayefanya kizani na kwenye mwangaza ni sawa sawa, na anayesema siri na anayesema wazi maneno makubwa ya sauti ni sawa sawa. Huyu Mungu haathiriki na hizi kupishana kwa mazingira, kwamba anavyoona kizani ni tofauti na anavyoona kwenye taa, au anavyosikia maneno yaliyosemwa kwa sauti ya chini ni tofauti na anavyosikia maneno yaliyosemwa kwa sauti kubwa, au mtu ambaye yeye kaamua aseme maneno yake na mtu mmoja huwa ni tofauti na mtu aliyesema na maneno na watu 100. Allah haathiriki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akasema pale katika Suratul Mulk, wa asirru qawlakum au ijharu bihi, fanyeni siri maneno yenu, mkijisikia mfanye hivyo, au semeni wazi wazi hadharani kwa kufunga na mabomba watu wengi wasikie. Hii si kama ndo mnamhadaa Mwenyezi Mungu kwenye usikivu. Innahu, hakika yake yeye, alimun bidhati sudur, anayajua mpaka yaliyomo nyoyoni. Kwa hiyo ukitaka tafsiri ya au jawabu ya neno, kuna kitu kilichojificha zaidi kuliko siri. Ahunaka akhfa mina sirri, kuna lililojificha zaidi kuliko siri. Iko dhatu sudur, ni kitu kilichomo kifuani. Innahu, hakika yake Allah, alimun bidhati sudur, anayajua yaliyomo vifuani ambayo hayajatolewa maamuzi bado. Mwenyewe umekaa unafikiria tu, kiko kitu nitafanya, nitaamua kitu fulani, nitafanya jambo fulani, nitasema neno fulani. Mwenyewe hili unalipitisha moyoni mwako, yeye tayari analijua. Hujamwambia mtu, hujalitekeleza, lakini yeye analijua. Innahu alimun bidhati sudur, yeye anajua yaliyomo vifuani. Ala yaalamu man khalaqa, hivi asijue aliyeumba? Kaumba hivyo, halafu alichokiumba asikielewe undani wake. Wa huwa latifu lkhabir, huyu muumbaji anajua mambo madogo madogo, mambo ya siri siri. Khabir ni mwenye habari na mambo makubwa yaliyo ya wazi pia, anayaelewa ya siri na anayaelewa ya dhahiri, anayaelewa madogo madogo, anayaelewa na makubwa makubwa pia. Wa in kana mithqalu habatin min khardalin, hata kama amali aliyoifanya mtu duniani itakuwa ina uzito wa khardali, ataina biha, siku ya hisabu tutaileta punje hiyo. Wakafa bina hasibin, na tunatosha sisi kuwa ni wahasibu wazuri tusiopoteza kumbukumbu. Allah anasema hivyo. Wa in kana mithqalu habatin min khardalin, hata kama mtu kaja huku kafanya amali yake ina uzito wa khardali. Khardali chembe ndogo mno, ndogo sana, kazi sana wewe kuiona kama itadondoka. Basi anasema hiyo chembe iona uzito wake, kama ni amali yako iwe ya kheri au ya shari, ataina biha, siku ya hisabu na hiyo itakuwepo. Mradi anasema hapotezi hata kitu kidogo katika matendo ya waja wake. Wakafa bina hasibin, na twatosha sisi kuwa ni wahasibu wazuri na watunzaji wa kumbukumbu. Hatupotezi kumbukumbu ya matendo ya waja wetu hata kidogo, hata chembe ndogo ndogo. Kilicho cha kwako umefanya kina kuhusu wewe, hicho kitakuwepo kwenye orodha ya mambo yako siku ya hisabu. Ndio mnavyodhania. Falillahi al-akhiratu wal-ula, Allah ndiye aliyemiliki mambo yenu ya huko mwisho akhira, na ndiye aliyeyamiliki ya hapa mwanzo mlipo sasa. Kuweni waangalifu, chukueni tahadhari, fanyeni maandalizi, mnakokwenda kutakuwa kuna mambo sio mchezo. Wa asiru qawlakum au ijharu bihi, fanyeni siri maneno yenu au yadhihirisheni, yafanyeni yawe wazi. Innahu alimun bidhati sudur, yeye Allah anayejua mpaka yaliyomo vifuani, hayajaamuliwa, hayajazungumzwa, yeye anayajua pia hayo. Ala yaalamu man khalaqa, hivi aliyeumba ndo mumfikirie kuwa hajui? Asijue aliyeumba, kaumba mwenyewe alafu asijue? Innahu alimun bidhati sudur, yeye anajua yaliyomo vifuani. Wa huwa latiful khabir, Anajua mambo madogo madogo na anajua mambo makubwa makubwa. Kuthibitisha kwamba yeye ndo alimul ghaib, mjuzi wa mambo ya siri, anajua mambo madogo madogo. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kana mimman qablakum, alikuwepo katika watu waliopita kabla yenu, abdun taqiyun, mtu mmoja mcha Mungu sana. Mcha Mungu kwa maana alikuwa ni mwelekevu kwenye dini, ni mtu mwenye kufanya amali njema, itikadi yake safi na matendo yake ni yenye kusifiwa. Mtu mcha Mungu mwema, anajua nini anachokifanya. Pamoja na wema wake, maana ucha Mungu ni tabia ya mtu ya utiifu wake kwa Mola wake. Kaperform ibada zake vizuri sana, za faradhi, za suna katekeleza. Wa maa dhalika, pamoja na kuwa ni mtu mcha Mungu na mwema, mtendaji wa ibada, kana barran li ummihi, alikuwa ni mtu mwema sana kwa mama yake. Kakaa na mama yake vizuri, akamtendea vyema, mama akala fadhila za mtoto wake. Na hili ni jambo katika mambo ya ziada ya kumfanya mtu apate nafasi njema siku ya kurudi kwa Mola wake. Pia Mtume amelisemea suala hili, aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo ya Allah iko chini ya nyayo za mama zenu. Ukiwatendea vyema wazazi wako, basi una uwezekano mkubwa wa kupata pepo ya Mola wako. Wazazi wakiridhika na wewe na Allah akaridhika na wewe kwa sababu ya kuwafanyia vyema wazazi wako, uwezekano wako wa kwenda peponi uko wazi kabisa. Kwa hiyo huyu aliyepita kabla yenu, watu wa umma zilizofuata mitume waliotangulia, alikuwepo mtu mmoja mwema kwa dini yake na ibada zake. Pamoja na wema katika ibada, pia alikuwa ni mtu mtenda wema kwa mama yake mzazi.